Watu wenye ulemavu wa kuona wanaopatiwa mafunzo ya ufundi ufinyanzi katika kituo cha mafunzo cha Simba Afya mjini Tabora wamesema watu wenye ulemavu wanaweza kufanya vitu vikubwa badala ya kuwaacha wakizurura mitaani na kuombaomba. TBC imetembelea kituo cha mafunzo cha Simba Afya mjini Tabora na kujionea bidhaa mbalimbali zinazotengenezwa na vijana hao kwa kutumia udongo mfinyanzi na kuviuza. Tuungane na mwandishi wetu Nico Mwaibale kwa taarifa zaidi.
Hiki ni kituo cha mafunzo kwa vijana wenye ulemavu wasioona ambacho lengo lake kubwa ni kuandaa vijana wenye ulemavu wasioona ili wapate ujuzi utakaowawezesha kujitegemea badala ya kuwa tegemezi. Nimezungumza na vijana hawa ambao wanasema ujuzi wanaopata utawasaidia kuendesha maisha yao na kuiomba serikali iangalie uwezekano wa kuanzisha vituo kama hivyo ili idadi kubwa ya watu wenye ulemavu wasio na ujuzi wapate ujuzi na waweze kujitegemea.
Nimeenda kule nimetengeneza majiko na nimeuza, faida ipo kubwa sana. Kwa hiyo kwa wasio na wengine waje wajifunze mahali hapa.
Unaweza ukatengeneza huko vyungu nyumbani na ukauza ukapata hela ukajiendeleza katika maisha yako.
Wajifunze hiyo kuendeleza vizuri, afu ukishaelewa unajifunza unaitengeneza katika unajitafuta maisha yako kujitegemea.
Wazazi wao wawaruhusu na wenyewe waweze kuja kuendelea na ifani ambayo tunayo hapa, kwa sababu ina faida sana.
Hii kazi ni nzuri sana kwa sababu inakuwezesha ili baadaye ili uweze kujiendeleza katika maisha yako kuliko kuombaomba mitaani.
Hata hivyo, vijana hao wameomba kituo hicho kiongeze fani za ushonaji, ufumaji, kushona viatu na hata kutengeneza magari ili kuwawezesha kuwa na fani nyingi badala ya hivi sasa wanajifunza fani moja tu ya ufinyanzi.
Serikali iongeze fani nyingine tuendelee kujifunza.
Kama fani gani?
Kama vile ufumaji. Tuwe tunafuma labda hivi vitambaa au tunashona mikeka.
Fani iboreshwe kama chuo itoka kiboreshwe, kisiwe kina fani moja tu. Mfano hapa itakuwa haba kilimo kiwepo, maanake maji yapo, ususi, kufuma, kufanya nini, fani nyingi tu ambazo hapa hazipo. Itakiwa kama chuo kama hiki itakiwa ziwepo.
Mkuu wa kituo hicho Maria Kasubi amesema vijana hao kutoka mikoa mbalimbali nchini wanasoma kwa miaka 2.
Kwanza wao wakifika tunaanza kuwafundisha kwa ishara ya kushika. Kwa hiyo ananasa kimoja baada ya kingine. Baada ya muda ndo anaanza kukamata yeye mwenyewe peke yake, ila kwa usimamizi. Baadaye kama akishafahamu kabisa, ndio hapo sasa anajua yeye mwenyewe na kunyoosha yeye mwenyewe. Na tunachotaka ajue mwenyewe na kuifanya shughuli afanye mwenyewe, ili kusudi atakapokwenda nyumbani, ina maana akaifanya shughuli akiwa mwenyewe. Wanaoona labda wamsaidie kwenye mauzo na kuchoma.
Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.